Kwa namna ya pekee kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu chini ya mwenyekiti wa Kamati Elekezi ya Maafa Taifa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Sera, Bunge na Uratibu Mheshimiwa Jenista Mhagama, niko hapa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na msemaji mkuu wa serikali kwa ajili ya kuweza kupokea msaada huu ambao tumeupata kutoka kwa wenzetu wadau watakia mema Tanzania yetu Bonite Bottlers, ambao wameona ni vema waungane na Watanzania na haswa Wanakatesh ambao wameweza kupata matatizo haya kama tunavyofahamu maafa ambayo yametokea tarehe 3 mwezi Disemba. Kipekee tunawashukuru sana kwa mchango wenu wa hali na mali, kwa namna ambavyo mmeweza kuwakimbilia wananchi wenzetu wa Tanzania wenzetu, na hivi ndivyo ambavyo Watanzania tunaishi. Wakati wote tumekuwa na upendo, kujaliana na kusaidiana. Kwa hiyo tunawashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kuonyesha tunu ambazo taifa letu linalo na kuziendeleza. Tuendelee kuwashukuru kwa maji haya ambayo mmeweza kujitolea, na tunatambua pia vyakula viko njiani ikiwemo mahindi, maharage, sabuni na vifaa vingine, na kwa kweli vitakuwa na faida kubwa na vitatumika kwa sababu vinahitajika. Kama unavyofahamu sasa hivi wengi hawana makazi, kwa unajikuta hawawezi kupika, hawawezi kwenda kuchota maji. Wizara ya Maji ndio inahangaika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya maji inaendelea kupatikana vizuri na kadhalika. Lakini kama alivyosema Katibu Mkuu, tunawashukuru pia kwa maji kwa sababu pia itasaidia hali ya usafi na usalama na kuhakikisha kwamba wanapata maji salama ya kunywa, lakini pia kwa ajili ya kuweza kufanyia shughuli zingine walizonazo za kijamii na kwa ajili ya usafi, lakini haswa kuzuia magonjwa ya milipuko ikiwemo kipindupindu na mengine. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaamini bado mtaendelea kuwashika mkono wananchi hawa, na tuendelee kutoa rai kwa wananchi wengine wote pia kwa namna watakavyoguswa. Hakuna msaada mdogo, kitu chochote kitakacholetwa kitaweza kupokelewa na kitakuwa na msaada na manufaa makubwa.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, karibu katika hafla hii fupi ya kupokea vifaa vya msaada kutoka kwa wenzetu wa Umoja wa Watoa Huduma za Utalii hapa nchini. Na kwa kweli tunakushukuru kwa namna ambavyo pia umefanya kazi kubwa kwa kuwasiliana nao na wao pia kwa moyo wao mkubwa wa kuja kusaidiana nasi ili kuweza kurejesha hali ya maisha kwa wenzetu ambao wamepata maafa hapa Hanang’, hususan eneo la Katesh na vitongoji mbalimbali hapa. Tunashukuru sana.